Nipo na mashabiki wa Yanga hapa, wenye Yanga, yani Yanga ina wenyewe hawa hapa, lakini nimekuja hapa kuzungumzia mechi ya tarehe 30 ya watani kati ya Simba na Yanga. Hapa nataka wateme cheche wenyewe, wateme shombo, yani zile shombo karaha, maneno ya kukera. Mimi wala sitaki kuhusika na kuchosha nikiongea muda mrefu, na waacha wao wenyewe. Eh bana, jamani, mambo vipi kwanza? Haya, tarehe 30 kukoje? Nataka mteme cheche, hii maiki itembee hapa, pavurugike, yani hapa pawe hapatoshi kwa maneno ya shombo. Si unajua tena kuna huyu Kagere. Kwa hiyo nataka pasitoshe hapa.
Kagere yule sema mzee yule.
Tumejiandaa, tuko vizuri. Anaitwa Alieti Papa Makambo, mtu ya Kongo. Huyu jamaa anajua Simba mjipanga, anajua huyu Makambo huyu. Dimba la chini hapa na Papa Shishimbi, pembeni pale kuna Alpha Ningasa Anko. Unakuja pembeni huku unamkuta Kaseke, Kaseke, Kaseke. Afu huko anamaliza nani ujue? Kuna mtu mmoja anaitwa Feitoto. Feitoto. I say Simba tunawaambia si tuko vizuri, hatuna njaa. Young billionaire Yusuf Manji yuko ndani ya nyumba, tuko vizuri. Mmepungua sana, tumewakosa kosa, mnakula goli tatu. Goli tatu mapema tu, mjipange. Tunaomba jeshi la polisi waimarishe ulinzi kwa sababu wana tabia kuja na matokeo. Watakimbilia kung'oa viti, watazimia sana. Manesi na madokta Temeke, Muhimbili wahamie uwanja wa Taifa. Kitakachowapata Simba itakuwa ni fundisho. Tunataka tuwaoneshe Yanga ni nani. This is the Yanga Plaza. Yanga Plaza. Tuko vizuri. Simba, I say, siongee sana, tarehe 30 mtaona mambo.
Nani huyo?
Huyu anaitwa Edith Makambo aka Mashine. Wako 10, si tuna huyu tu, lakini shughuli wanayo. Kwa hiyo tunachowaomba viti visifanyaje? Viti visiishe uwanjani tu. Kwa sababu tabia yao ni kung'oa viti. Na ambulance za nini hizi zinaitwa nini hizi? Ambulance. Msalaba Mwekundu, Msalaba Mwekundu. Waongezeke wakae upande wa kule.
Watakuwa wanaanguka.
Yani wanazimia sana watu yani.
Jamani, jamani, jamani. Mimi wito wangu mimi ni kwa Simon Silo. Naomba apange maafande wake siku ya tarehe 30. Kwa sababu wale jamaa wanafujo. Watamaliza viti vyetu. Sisi hivi huu uwanja wa taifa huu ndio uwanja wetu ambao sisi tunaupenda. Sasa wenzetu wanakujaga na matokeo. Gharama ya kurudisha uwanja serikali ndio inayoumia. Wenzetu kwa nini mbona wanakuja na matokeo? Wasije na matokeo, sisi hapa tunafunga tarehe 30. Mimi naomba tu yani kama kutakuwa kuna mgonjwa bora tu akae nyumbani asije tarehe 30. Kwa sababu huyo Makambo anaingia mara tatu nyavuni. Wale wakina nani wanaofunika macho hivi tunawafungua macho. Wewe tusubiri tarehe 30. Wewe unafunika macho, unafunika macho, unafunika macho. Unafunika macho nani? Subiri tarehe 30. Hapa asije tu mtu na matokeo. Hapa tatu, Makambo tatu.
Jamani, mimi nataka niwatangazie kitu kimoja hawa mashabiki wa pembeni pale. Hawa wanaokaa kushoto hawa. Upande wa pili hapo. Nawaambia tarehe 30 moto utawawakia. Hii ndio Yanga. Unamjua Makambo? Maka nasikia huyu Makambo amezawadiwa jina la Makambovich hapa na mtangazaji. Lakini wao sasa kuna watu wanamuita Kichuyavich. Mbona vitu haviendani? Yanga kuna mtu anaitwa Makambo. Mjiandae jamani kisaikolojia. Mjiandae. Yanga hatutowaacha salama. Serikali, ombi langu kwa serikali jamani. Viti vyetu, kodi zetu, kodi za wananchi hizi zitunzwe. Hao watu watuharibia uwanja huu. Tunahitaji uongozi usimamie haki yake. This is Yanga.
Huyo Kichuya huyo, sisi huyo Kichuya huyo, nasikia huyo Kichuya huyo siku hiyo.
Umesikia vitambo hivyo? Alafu wewe tarehe 30 ukae nyumbani usije uwanjani. Ila cha muhimu sana usisahau vile vile kulipia kingamuzi. Maana kuna starehe nyingi zitakapo uwanjani.
Oh, analia. Jamani Simba analia. Oh, analia. Jamani Simba analia. Eh, Manara usilie. Eh, Manara usilie. Eh, Manara usilie. Eh, Manara usilie. Ah, Simba analia.
Kwa ajili ya tarehe 30 mechi ya Simba na Yanga. Hajulikani nani anashinda hiyo mechi. Kwa mimi ambaye mshabiki wa Majimaji wala sijui nani anashinda. Lakini sikiliza shombo, sikiliza maneno ya karaha. Tarehe 30 bwana vipi kwanza? Mnashinda mnafunga?
Tarehe 30 sio ya kuuliza. Tarehe 30 sio ya kuuliza. Ushindi ni lazima, sio hiari, ni lazima. Mwali kashaandaliwa, kilichongojwa ni kuchezwa tu, na anapochezwa mwali togwa lazima linyiwe. Mzalamu Kalonga anapocheza mwali togwa lazima linyiwe. Sasa kinachofuata watakiona wenyewe. Beki wawa mtu asitokee, sio wazee kama wale. Mbele forward nani? Kagere wakuziba jicho ataziba yote siku hiyo kula aleki. Yote ataziba. Pale kati anakaa mtoto mdogo tu akuitwa Fei Toto Shombo. Shombo. Yaani anapoitwa Fei Toto uwanjani hakuharibiki kitu. Kule mbele kuna mtu mmoja anaitwa Makambo.
Wayo wayo wayo. Wayo wayo wayo. Yanga meiona eh. Yanga meiona oh. Wa kimataifa meiona eh. Yanga meiona eh. Wa kimataifa. Yanga meiona oh. Yanga meiona eh. Oh, Yanga meiona eh. Oh, Yanga meiona oh. Yanga meiona eh.
Nangu malalanga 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 ni kwali sinu kwali sinu. Nyama zeni kwambeni kitu. Yani nangu makonde monelina. Vangu semanga nyani wana mubali ni ngwele. Mtume liduvalyo lazima tunchinde tumyae. Mtume lazima tumyae tunchinde kenga nganje. Yani wanasema hivi, siku hiyo Simba lazima tumchinje kama panya. Mtume lazima tumchinje kenga nganje. Yani tumpopo chi. Mwendo wa kupela kwao.
Sina la kusema. Starehe yote hii tarehe 30, ila usisahau kulipia kingamuzi.
Hakika hii ni mechi kubwa. Simba na Yanga, Azam Sports 2 pekee.
Soka letu kwa wanandinga wetu, klabu yetu, kitaani kwetu, ligi yetu, kivyetu vyetu.